Na kwingineko ni kwamba kampuni 2034 za udhibiti wa usindikaji deta zimesajiliwa na Tume ya Ulinzi wa Deta humu nchini. Tume hiyo hata hivyo inatoa wito kwa mashirika yanayohusika na udhibiti na usindikaji deta ya umma kujisajili ili kupiga jeki juhudi za tume hiyo za kulinda deta ya watu binafsi.
Takriban miaka 2 tangu kubuniwa kwake mwaka 2019, Tume ya Kuhifadhi Data imeanzisha mchakato wa uhamasisho kote nchini, lengo la kuwafahamisha wananchi kuhusu majukumu yake. Akizungumza mjini Machakos wakati wa uzinduzi wa mchakato huo, kamishna wa tume hiyo Immaculate Kassait alitahadharisha kampuni na mashirika dhidi ya kufichua data za watu binafsi.
The Office of the Data Protection Commissioner is here to ensure that your information is secure and that information is safe. In the event that that doesn't happen, please you're free to report to us so that we take the appropriate action.
Kassait aliwashauri Wakenya kutochapisha habari za kibinafsi zinazowahusu kadamnasini, hususan kwenye mitandao.
When a data controller, that kind of thing happens, they need to be accountable to their data, to the data subject by telling them this actually happened. Because the effect of not letting your data controller knowing their information is out there and they don't know somebody accessed the information.
Mchakato huo utaendelea katika kaunti zote 47 na unanuia kuwapa Wakenya ufahamu kuhusu haki zao za kidijitali, bali na kushawishi mashirika yanayohusiana na data ya umma kujisajili. Miongoni mwa masuala yanayotarajiwa kuangaziwa na tume hii ni kuhakikisha kwamba taarifa zozote za kibinafsi zinazokusanywa na mashirika mbalimbali humu nchini, yakiwemo yale ya kiserikali na ya kibinafsi, zinahifadhiwa katika hali iliyo salama. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Zainab Said.